Uingereza hatimaye imejitoa rasmi kwenye jumuiya ya Umoja wa Ulaya. Taifa hili limepitia miaka 3 katika mchakato wake kujitoa kwenye umoja huo. Hatua ya Uingereza ya kihistoria inaanza ukurasa mpya ambao bado umejaa na mashaka, hali ambayo kuwepo kwa uhakika juu ya mambo na mustakabali wa taifa hilo. Kuondoka kwa Uingereza kulitimia rasmi saa 5 kamili saa za Uingereza na saa 6 kamili usiku mjini Brussels ambako ni makao makuu ya umoja huo yalipo. Maelfu ya wafuasi wa Brexit walikusanyika nje ya bunge la Uingereza kushuhudia kile kilichosubiriwa kwa muda mrefu tangu kura ya maoni kupigwa na Uingereza Juni mwaka 2016, ambapo asilimia 52 wapiga kura waliunga mkono kuondoka katika umoja huo walioingia mwaka 1973. Waziri Mkuu Boris Johnson ameita tukio hilo la Uingereza kujitoa kwenye Umoja wa Ulaya kuwa ni wakati wa mabadiliko ya kweli kitaifa. Katika hotuba yake iliyorekodiwa kabla, Johnson alisisitiza kuwa Uingereza baada ya Brexit itakuwa dola kubwa ya Ulaya na ulimwengu kwa ujumla. Ameongeza kuwa anataka huo ndio uwe mwanzo wa enzi mpya ya ushirikiano wa kirafiki baina ya Umoja wa Ulaya na Uingereza yenye nguvu. Kiongozi wa chama cha Brexit Nigel Farage aliyehutubia maelfu ya wafuasi amesema kuwa vyote vimekwisha na Uingereza tayari imeshinda. Uingereza na Umoja wa Ulaya umejipa kipindi cha mpito cha miezi 11 ambapo Uingereza itaendelea kufuata kanuni za umoja huo ili kufikia makubaliano ya kibiashara mapya na usalama na mambo mengine. Umoja huo wa Ulaya ambao kwa sasa una nchi 27 unahitajika kujijenga tena kutokana na mojawapo ya vikwazo vikubwa kabisa katika historia yake ya miaka 62 na kupambana na ulimwengu unaoendelea kuwa mgumu kwa sasa, wanachama wake wa zamani akigeuka kuwa mshindani. Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron ameliita Brexit kuwa ni ishara ya kipengele cha kihistoria ambapo inapaswa kulazimu Umoja wa Ulaya kujiimarisha. Kwenye hotuba yake ya television amesema ni siku ya huzuni, lakini pia ni siku inatuongoza kufanya vitu tofauti. Hii ni Lukunda TV na mimi ni Catherine Voicemail.
Bonyeza neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele kupata notification.